Tunapaswa kujivunia maendeleo makubwa ya elimu yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Historia inatueleza kuwa kabla ya mapinduzi matukufu ya 64, Zanzibar ilikuwa na shule moja tu ya maandalizi ya Jang'ombe iliyopo wilaya ya Mjini Unguja, iliyokuwa ikichukua wanafunzi 60 tu. Shule za msingi zilikuwa ni 62 na shule za sekondari zilikuwa ni 5. Kwa ujumla wake zote hizo zilikuwa na wanafunzi 1038. Hii ni dhahiri kuwa ni watu wachache tu ndio waliokuwa wakipata huduma ya elimu kwa wakati huu. Serikali imedhamiria sana kuimarisha miundombinu ya elimu, kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madarasa inayotokana na ongezeko kubwa la wanafunzi katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imekusudia kuendelea kuimarisha sekta ya elimu kwa kufanya mageuzi makubwa nchini na kuhakikisha ubora wa elimu yetu unaendana na mabadiliko yanayotokea ulimwenguni. Hivi karibuni serikali inategemea kuzindua mradi mkubwa wa kuimarisha ubora wa elimu ya lazima. Mradi huu utatekelezwa kwa mashirikiano ya serikali yenu na Benki ya Dunia. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana Benki ya Dunia na washirika wengine wa maendeleo kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Lakini naomba kabla sijamalizia hapa niseme yale maombi ambayo yamekuja kupitia shughuli ambazo zimefanywa hapa kupitia utenzi, lakini na wale vijana wetu wa wimbo, vijana wenye mahitaji maalum, tutaendelea kuyasimamia. Kwa upande wa mahitaji maalum, nimwagize Waziri wa Elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wana mahitaji maalum, jambo la kwanza watambuliwe, lakini jambo la pili kupitia walimu wakuu watoe taarifa na wawekwe katika maeneo stahiki na huduma zao ziendelee kupatikana kwa ukamilifu wake. Serikali tutaendelea kutoa ushirikiano na tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuhakikisha vijana hawa na vijana wengine wa Zanzibar wanapata elimu inayostahiki kama utaratibu unavyotuelekeza.